Lengo ni kuwasaidia wanafunzi watoto wa Kishapu kuwavusha kutoka watoa pale walipo wapeleka sehemu nyingine. Nao changamoto ujauzito kwa wanafunzi wetu. Kwa jana tulikuwa na mimba nyingi kweli kweli, 57 56 hivi. Lakini baadhi yetu hatutoi taarifa polisi kwa watendaji wa kata. Hiyo natakiwa ripoti mtendaji wa kata kijiji, yeye alifikishe ngazi husika. Lakini wapo baadhi ya walimu ambao zile mimba wanapopata taarifa wanakaa na wazazi kulimaliza hilo jambo. Kama tuzingatie maadili ya utumishi wa umma. Umepata taarifa hiyo, toa ripoti ngazi inayohusika ili iweze kufanyiwa kazi. Mbaya zaidi, wapo wengine wa shule za msingi. Tukumbuke sisi ni walezi wa wale watoto. Ule uzazi ambao unao nyumbani uvaa ukiwa shuleni. Vijana watoto wetu tuwalee kama tunavyowalea watoto wetu tunapokuwa nyumbani. Mara nyingi inachangia, mara nyingi nakuta kabisa kwamba labda mtoto anaanza kubadilika. Sisi walimu tumesomea saikolojia hiyo, tuwasaidie. Iwapo wamekosa msaada nyumbani, msaada wapate shuleni, kwa sababu tunaamini tunakaa nao almost masaa 8. Kienda nyumbani pale muda mfupi, giza inaingia usiku na si ndio? Kwa sasa muda mwingi tunao sisi wa kumshape mtoto wangu wa kike, kwa jukumu la malezi tuwasaidie watoto wa kike. Mwingine atuma kweli kweli, nakuta mtoto ana uwezo mzuri sana darasani, lakini anapata ujauzito, yaani ndio ndoto ya yule binti inakuwa imekatishwa. Hebu tuwape maonyo mbalimbali na kuwasihi na kuwapa nasaha mbalimbali, naamini watabadilika. Wajiendeshe wenyewe. Sisi tuna nafasi kubwa sana. Inawezekana mwanafunzi akusikiza zaidi wewe kuliko hata mzazi wake. Kwa niombe sana katika hili tusaidiane. Nazo kesi nyingi, lakini tujitahidi kuzuia. Nisubiri kwamba tukio limetokea ndio tuanze kutafuta tiba. Tuzuie mapema kabla ya tukio halijatokea. Mkuu wa shule ya sekondari Ukenyenge huko anajaribu kukaa na wanafunzi wake, baadhi wanamsikia, lakini anafanya sehemu yake. Hebu tuwe na uchungu kama watoto wetu, tuwasaidie. Kitu kingine, mazingira ya shule. Unakuta mwalimu hayupo kituoni muda mrefu, msimamizi wake hujaripoti. Walipofika kule wasimamizi, na wewe ndio unaandika barua sasa kwamba mwalimu huyu hakuwa kituoni kwa muda huu, lakini hujaripoti. Usimamie nidhamu za watu walio chini yetu. Baada ya kusema hayo, nisiongee mengi sana. Nishukuru sana mkurugenzi, nafasi unipatia, nami unayo mengi ya kuambia walimu wetu yatawasaidia kuwajenga katika utumishi, na tuchape kazi. Asanteni sana kusikiliza.